طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alikhwa, tunakutana katika halaka zetu mpya, kaifa nantafiu bilqurani, vipi tutanufaika na Qurani. Na sababu ya kuweka halaka hizi ni kwamba Allah subhanahu jalla jalalu ameweka utukufu wa umma huu katika kushughulika na hii Qurani, na ameweka udhalilifu wa umma huu ni katika kuiwacha Qurani. Allah subhanahu jalla jalalu anatuambia katika kitabu chake kwamba hii Qurani yahdi lillati hiya aqwam, inaongoza katika jambo ambalo katika kila kilichokuwa cha sawa, maisha ya sawa, biashara za sawa, taamuli za sawa na ukubwa wa sawa, kila kitu kinachokaa sawa basi kinaongozwa na hii Qurani. Na kinyume cha hapo ni taasa. Allah subhanahu jalla jalaluhu anasema yule atakayeacha Qurani maisha yake yatakuwa ni dhanka, kama ilivyokuja katika surati Taha, yatakuwa na dhiki, kwa maana kutakuwa na dhiki katika maisha yake, kutakuwa na dhiki katika familia yake, kutakuwa na dhiki katika biashara yake, kutakuwa na dhiki katika moyo wake, katika kila nahia miongoni mwa nawahi za maisha yake kutakuwa kuna dhiki. Na kwa ajili hiyo ndiyo maana siku ya Kiyama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakadimisha shakwa kwa ajili ya kuiacha hii Qur'ani pale ambapo atakaposema inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ukiangalia katika waka ya leo, je, watu hawashughuliki na Qur'ani? Tunaona watu wamezidisha kwenye kuhifadhi Qur'ani, tunaona watu wanasoma Qur'ani mwezi wa Ramadhani, tunaona mashindano makubwa makubwa ya Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani, na pengine tunaona mambo mbalimbali, madarisi za Qur'ani, lakini bado umma upo katika intikasa. Kwa hiyo swali ambalo linataka kuja na linajirudia, vipi tutanufaika na Qur'ani? Njoo pamoja nami, faidika na mawaidha Abu Muslim Alghammawi.
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا